Globally benchmark.
Kangundo Road came to a standstill following a protest by residents from Mowlem Estate, a money area in Embakasi, following a move by alleged land cartels who are trying to solicit money from residents by threatening to demolish their houses on a 15-acre piece of land if they don't pay a certain amount of money. The residents say they settled in the land in the year 2000, which was by then government land, and in the year 2011 they sought regularization from the government to get title deeds. According to the area member of parliament, Mark Mureithi Mwenje, the matter that is raising eyebrows, causing demonstrations, was taken to the Parliamentary Committee on Lands, and they said officials of the land registry have refused to appear before the committee to be questioned on the illegal acquisition of the said property.
Lakini 2011 wakati tulienda kufuatilia ndio tuanze kulipa rates na nini, ndio tulijipeleka kwa kanjo, ndio tuambiwe tupewe way forward, ndio tujue vile tutaendelea. Na huyu jamaa ndiye akajitokeza akaenda huko, sijui waliungana aje, akakuja na title ya 2011 of which sisi tuliingianga hapa 2000.
Nini alituacha ndani, anaenda kutafuta title deed na sisi tulikuwa na allotment letter, eh? Kwa hivyo tunahitaji serikali itusaidie ili tuweze kuishi hapa, kwa sababu wale watu wanaishi hapa ni family 100, na kulingana na hiyo family 100 na kuna wakaaji hapo ndani zaidi sasa kama 1000 wanakaa kwa hizo manyumba. Kwa hivyo hatutaki kuondoka, hatutaondoka.
Na hiyo muda yote nimekaa hapa. Mimi ile kitu naweza uliza rais, usaidie, kwa sababu sisi ikiwa mtu anafinyiliwa ama mtu anakuja hapa anaweza kufinyilia, kesho ni wewe.
What we've seen, these are rogue officials. Any rogue officials wenye walikuwa kwa the defunct city council, some rogue officials from Ministry of Lands wenye wamejipatia title ndio wakuje sasa waambie watu wamekalia mashamba zao huko Mowlem. Hiyo ni kitu hatutakubali. Already title mimi mwenyewe nimefanya investigation na already tushapeleka petition bunge pamoja na hawa residents, na huyu Gatimu na Kamanja refused to appear before a parliamentary committee.
Mombasa County produces over